السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من عذاب الله. ونصلي ونسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye kwa juhudi zake na kujitolea kwake aliweza kutufikishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu. Rehma na amani zimwendee bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote ambayo kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Na twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema, Allahumma amina. Ndugu zangu, mubashara, kabla sijaingia katika darsa yetu ya leo, nurahibukum, tunawakaribisha sana katika chano yetu ya Ash'faq Online TV1. Ndugu zangu, ningependa tuangalie min al-i'tiqadi al-muslim, miongoni mwa i'tiqad, miongoni mwa itikadi ya Muislamu. Nurid an natahaddath haula at-tauhid, nataka tuangalie tauhid. Na ndugu zangu, fahamuni kwamba mwanadamu kama hana tauhidi katika maishani mwake amekosa kitu ambacho kwamba ni muhimu, kwa sababu al-anbiya'u kulluhum jau wadarasu at-tauhida. Maambiya mtume alayhim salatu wassalam walikuja, walikuwa wakifundisha watu wao tauhid. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni neno ambayo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe mtume gani, kila mtume yeyote alikuwa akifundisha watu wake kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, min al-i'tiqadi al-muslim, miongoni mwa itikadi ya Muislamu inatakikana Muislamu kwanza ya'taqidu anna Allaha wahidun, Muislamu ana itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala hazai. Allah Subhanahu wa Ta'ala hategemei kiumbe chochote miongoni mwa viumbe vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujitosheleza. Allahu wahidun, Allah ni mmoja. Wallahu qadirun ala kulli shay, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo, ni muweza wa kila kitu.
Wallahu la yahtaj ila ahadin, Allah subhanahu wa ta'ala ahitaji mtu yoyote, msaidizi yoyote ili lengo lake lifikie. Lakini mimi na wewe tunahitaji mtu fulani, tunahitaji sapoti fulani ili tuweze kufika katika lengo fulani. Lakini Allah ahitaji yoyote katika viumbe vyake ili aweze kufika katika lengo lake. Allahu ya'lamu kulla shay, Allah ni mwenye kujua kila kitu. Sisi wanadamu naweza kuwa najua jambo fulani, lingine sijui, naweza kuwa najua kitu fulani, kingine sijui, lakini Allah, miongoni mwa sifa Allah subhanahu wa ta'ala, alim, Allah ni mjuzi zaidi. Maana Allahu ya'lamu kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala anatambua na anajua kila kitu. Ndugu zangu, hiyo ni miongoni mwa imani ya Muislamu, hiyo ni miongoni mwa vile Muislamu anavyoamini. Allahu laisa lahu walad, Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto. Kama vile wenzetu ikifika tarehe 25 kila mwisho mwisho wa mwaka huwa wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amezaa, mtoto wa Mungu amezaliwa. La yambaghi ala kulli shakhsin, haiwezi kuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala azae na mwanadamu azae. Ndio maana sasa miongoni min al-i'tiqadi almuslim, miongoni mwa i'tiqadi ya Muislamu ni ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala laisa lahu walad, Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto wala walidun, na wala hana mzazi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu laisa lahu sharikun, Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika yoyote, hana mtu ambaye kwamba anamsaidia kila jambo. La, Allah anajitoshelezea. Allahu khalaqa kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuumba kila kitu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuumba kila kitu. Allahu khalaqana, Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqana, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutuumba mimi na wewe. Warazaqana, na ni mwenye kuturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yarzuquna, Allah ni mwenye kuturuzuku mimi na wewe. Allahu rabbuna wa rabbu kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi wetu na ni mlezi wa kila kitu. Alaina an nu'mina billah, ni juu yetu sisi wanadamu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Alaina an nuhibba Allah, na ni juu yetu sisi Waislamu yani tumpende Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa alaina an na'budu Allah, na ni juu yetu sisi Waislamu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hii ni miongoni mwa i'tiqadi almuslim, ni miongoni mwa i'tiqadi ya Muislamu. Muislamu yoyote inatakikana akuwe na i'tiqadi hii, amini design hii. Muislamu yoyote akienda mbali na imani hii, huwa huyo si Muislamu, mtu huyo si Muislamu. Muislamu yoyote ambao kwamba naamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezaliwa, dhaka laisa muslim, huyo si Muislamu, imani yake ni batil. Kwa hivyo twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema ambao kwamba wanaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwamini kisawasawa. Ndugu zangu, kwa hivyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Bagaragu ba Allah, nyuma yo gushimira Allah Subhanahu wa Ta'ala no gusabira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, We n'abiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza gutera ikirenge mu cye mu byiza, dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yazadushyira mu bagaragu beza. Allahumma amin. Bagaragu ba Allah, ndagira ngo turebere hamwe min al-i'tiqadi al-muslim, imwe mu myizerere y'umwemeramana, imwe mu myizerere y'umwisilamu. Umwisilamu yizera ate? Almuslim ya'taqidu, menye yuko mbere na mbere imwe mu myizerere y'umwisilamu, umwisilamu aho ava akagera, umwisilamu yemera yuko almuslimu ya'taqidu, umwisilamu yemera yuko anna Allaha wahid, Allah subhanahu wa ta'ala ari umwe. Allah subhanahu wa ta'ala ni umwe, Allahu ahad. Njyewe bishatse gusobanura ngo njyewe na Patrick turatandukanye. Uwo ari we wese yavuga ko njye na Patrick tudatandukanye, turatandukanye, uwo yaba yibeshye, kubera yuko umwisilamu uburyo yemera ntabwo ariko utari umwisilamu yemera. Patrick yemera yuko Nyagasani yabyaye. Patrick yemera yuko ku itariki 25 z'ukwa 12 buri mwaka Imana ibyara, Imana ibyarwa. A'udhu billah. Rero byaba biteye isoni, byaba biteye agahinda kubona umwemeramana, kubona umwisilamu avuga ko njyewe cyangwa se we na Patrick ari bamwe. La, mu miremekere turi bamwe, ariko mu myizerere turatandukanye cyane. Rero umwisilamu yemera yuko Allah subhanahu wa ta'ala wahid, Allah subhanahu wa ta'ala ni umwe. Allahu qadirun ala kulli shay, Allah ashoboye buri kimwe, Allah ashoboye buri kimwe. Wallahu ya'lamu kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala azi buri kimwe. Allahu la yahtaji ila ahad, Allah subhanahu wa ta'ala ntakenera uwo ari we wese mu biremwa byiwe kugira ngo abashe kuba Imana. La, Allah arihagije subhanahu wa ta'ala, arihagije. Allahu khalaqa kulla shay, Allah subhanahu wa ta'ala yaremye buri kimwe. Allahu khalaqana wa razaqana, Allah niwe waturemye arangije aduha amafunguro, niwe utugaburira. Allahu rabbuna wa rabbu kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala ni umurezi wacu kandi ni umurezi wa buri kiremwa icyo ari cyo cyose. Alaina an nu'mina billahi wa alaina an nuhibba Allah, ni itegeko ko tumugaragira kandi tunamukunda, na ni itegeko ko tumusenga tutamubangikanya n'icyo ari cyo cyose mu biremwa byiwe. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil.